Okay, tunaenda kusolve sasa. Kuonyesha jinsi ya kusolve, jinsi ya kukokotoa simultaneous equation. Solving simultaneous equation. It's me, Sir Frank Jumbe, Alex Jumbe the Genius. Karibu kwenye channel yetu. Kama huja subscribe, endelea kusubscribe hapo chini kwenye alama nyekundu ili uweze kupata video nyingi zaidi. Hilo neno subscribe libonyeze ili uweze kusubscribe kuweza kupata videos nyingi za sekondari na msingi kwa ajili ya mwanafunzi wa shule ya sekondari na kwa ajili ya wanafunzi wa QT na hata wanafunzi wa wanaorudia mitihani. Okay, tunaenda kutafuta solution ya swali letu hili ambalo ni example number 1, solve by substitution method. Tunakwenda kukokotoa swali la simultaneous equation kwa kutumia njia ya substitution method. Njia hiyo inaitwa substitution kwa sababu ni njia ya kusubstitute. Unatengeneza equation, una substitute, unaingizia. Na swali letu linasema tuna equation ya kwanza na ya pili. Ya kwanza ni 4x kujumlisha 2y sawa sawa na 8. Equation ya kwanza, na equation ya pili ni 6x kutoa y sawa sawa na 4. Equation ya pili. Tunaenda kuangalia jinsi ya kuzisolve. Jambo la kwanza nasema kutoka kwenye equation zako hizo mbili, ya kwanza na ya pili, chukua equation mojawapo. Unaweza ukachagua ya juu au ya chini ili kupata kile kinachotakiwa kupatikana. Mimi nimechagua ya juu ambayo ni 4x kujumlisha 2y sawa na 8, ambayo ni equation namba 1. Nimechagua hiyo equation. Kwa nini nimechagua hiyo? Hata wewe utaamua kuchagua ya kwako utakayoitaka. Baada ya kuchagua hiyo equation, tunakwenda kufanya kitu kinachoitwa make a subject. Tunaona equation yetu ina herufi x na y. Kati ya hizo mbili moja i make subject. Tuone jinsi ya ku make subject. Anasema make subject x au y kutoka kwenye ile equation ambayo umeichagua. Tuna 4x kujumlisha 2y sawa na 8 kutoka kwenye equation ya kwanza ambayo tumeichagua. Tunakwenda ku make subject x au y. Mimi nimechagua ku make subject x. Kwa nitakuwa na 4x kujumlisha 2y sawa sawa na 8. Baada ya kusema hivyo, nataka niache x peke yake upande wa pekee. Kwa nitaihamisha hiyo 2y ihamie upande wa pili. Ikihamia upande wa pili, tunajua kabisa itabadilika tendo. Kwa nini inabadilika tendo? Kwa sababu hapo ina chanya, itaenda kuwa na hasi. Kwa hiyo tuna 4x, 2y atahamia upande wa pili, tutakuwa na 4x sasa na itakuwa 8 kutoa 2y kwa sababu tayari tendo limebadilika, lilikuwa ni kujumlisha. Kwa tutakuwa na 4x sasa na 8 kutoa 2y. Equation hiyo tutaita equation ya tatu. Baada ya kupata hiyo equation, tunaendelea kuiacha x iwe peke yake, ndio tunaimake subject hivyo. Tunagawanya kwa 4 kila sehemu ili tuweze kupata thamani ya x peke yake. Unagawanya kwa 4 kote kote ili x ibaki peke yake. 4x kugawanya kwa 4 sawa na 8 kugawanya kwa 4 kutoa 2y kugawanya kwa 4. Kila upande unagawanya kwa 4. Ukiangalia kwa makini hapo x itabaki peke yake kwa sababu 4 kugawanya kwa 4 jibu linabaki ni 1. 8 kugawanya kwa 4 inabaki 2 na 2 kugawanya kwa 4 unapata 0.5. Unarahisisha kama umesoma hesabu za kurahisisha vizuri, ni rahisi. Kama haujui kajifunze hesabu za kurahisisha. Kwa hapo utapata 2, hapo utapata 0.5 ambayo sasa na moja ya mbili. Okay, baada ya kupata hiyo equation tutaita equation number 4 ambayo itakuwa sasa na x kutoa 2, x ni sasa na 2 kutoa 0.5 y, itakuwa ni equation number 4. Equation zako ni lazima uzipe namba ili kurahisisha kuzielewa. Equation hii namba 4 inatuonyesha thamani ya x. Lakini baada ya kupata equation namba 4 anasema from equation 2. Sasa usichukue tena equation ya kwanza, chukua equation ya pili kwa sababu equation ya kwanza ndio niliyoitumia kutengeneza equation ya 4. Kwa nitachukua equation ya pili sasa. Hapo ndo naenda kusubstitute, ndio maana nasema substitute equation number 4 into equation number 2. Kwa equation niliyoipata ile number 4 niliyoitengeneza kutoka kwenye equation number 2, kutoka kwenye equation number 1, maana equation number 4 imetoka kwenye equation number 1. Kwa hiyo ni substitute kwenye equation number 2. Kwa equation number 4 naiingiza kwenye equation number 2. Okay, 6x kutoa y sasa na 4, na equation yangu na recall, nakumbuka kwamba najikumbusha kwamba equation number 4 ndio ile niliyoitengeneza mara mwisho ni x sawa na hii hapo, hiyo x sawa na 2 kutoa 0.5 y ndio equation number 4. Kwa hiyo naiingiza pale kwenye equation number 2, ndio maana tunaita substitution method kwa sababu tuna substitute equation kwenye equation nyingine. Tunaingiza equation number 4 into equation number 2. Ndio maana hii njia inaitwa substitution method. Kwa tukiingiza hiyo tutapata 6x kutoa y sawa na 4, kwa kitakachotokea 6, then kwenye x hapo tunaingiza thamani ya x hiyo hapo ya chini ambayo ni 2 kutoa 0.5 y mabano kutoa y ile pale ya mbele sawa na 4. Na baada ya kuingiza hiyo value ya x kwenye equation namba 2 ambayo hiyo equation namba 4 tumeingiza kwenye equation namba 2, kitakachoweza kutokea ni kwamba tunazidisha sasa hiyo 6 na hizo namba za ndani ya mabano. Utagundua 6 mara 2 ni 12, hiyo hapo chini. Then 6 mara 0.5 utapata 3.0. Y tunaendelea tunatoa y.
sawa sawa na 4. Sita tumeizidishia na namba za ndani ya mabano. Baada hapo tutakuwa na 12 kutoa 3y kutoa y sawa sawa na 4. Ni hesabu ya kawaida kabisa ambayo unakuta mlinganyo wako unakuonyesha tuna namba 12 kutoa 3y kutoa y sawa sawa na 4. Kwa hiyo kusanya mitajo inayofanana, lazima ukusanye herufi kwa herufi, namba kwa namba, unakuja kugundua 3y pamoja na y zinajumlishika kwa sababu zote zina herufi, lakini 12 pamoja na 4 nao watajumlishika pia. Tunaanza na 3y pamoja na y, utapata 4y kwa sababu ni hasi na chanya. Kama umesoma ni rahisi kugundua hicho kilichofanyika hapo. Kwa hiyo itakuwa ni 12 kutoa 4y sawa sawa na 4. Baada ya hapo tunamhamisha 4y aende upande wa pili, tunataka tumwache peke yake. Kwa tutakuwa na 12, huyo 4y akihamia upande wa pili itakuwa ni 12 sawa sawa na 4 kujumlisha, kwa sababu alikuwa na kutoa, tunakuwa na kujumlisha 4y. Baada ya hapo tunaweza tukasema huyu 4 ahamie kwa 12 kwa sababu zote ni namba. Akihamia kwa 12 inakuwa ni kutoa kwa sababu alikuwa ni chanya. Kwa hiyo tunakuwa na 12 kutoa 4 sawa sawa na 4y. Baada ya kuona hivyo tunakuja kugundua 12 kutoa 4 thamani yake ni ngapi? 8. Ukiangalia kwa makini thamani yake ni ile kule, tunaelekea upande wa pili kule juu kwa 12 kutoa 4 sawa na 4y, na 12 kutoa 4 jibu lake ni 8. Kwa ukiangalia kwa makini tunajua kabisa tukihamia upande huu hii hapa ni 8. Kwa hiyo ni 12 kutoa 4 8 sawa sawa na 4y. Na tukitaka tuiache y peke yake ili tupate thamani yake, tunagawanya kwa 4 kila sehemu ili tuweze kupata thamani ya y. Unagawanya kwa 8 kugawanya kwa 4 na 4 kugawanya kwa 4 ili y ibaki peke yake. Unakuja kugundua 8 kugawanya kwa 4 inabaki 2. Kwa hiyo y thamani yake ni sawa na 2 kwa sababu 4 kugawanya kwa 4 jibu lake ni 1. Kwa hiyo y sawa na 2. Baada ya kupata thamani ya y kutoka kwenye mlinganyo huo, unakumbuka kwamba pale nyuma tulitengeneza equation ambayo itakuja kutusaidia sasa. Kama thamani ya y unayo tayari, lakini unakumbuka equation number 4. Equation number 4 ni sawa na x sawa sawa na 2 kutoa 0.5 y. Na thamani ya y kama tunayo, tunaiingiza thamani ya y kwenye hiyo thamani ya x ambayo ndio equation number 4. Kwa ukisubstitute hapo thamani ya y ambayo ni 2 kwenye hiyo equation, utakuja kugundua x sawa na 2 kutoa 0.5 times y ambayo ni 2. Ukizidisha unakuja kupata 2 kutoa 1 kwa sababu 0.5 mara 2 jibu ni 1. Na hiyo equation ya x ni equation namba 4 kama unaikumbuka. Kwa hiyo inakuwa ni 2 kutoa 1, ndio kitu hicho kipata hapo. 2 kutoa 1.0 sasa na 2 sawa na 1. Kwa hiyo x thamani yake inakuwa ni 1. Kwa tayari umepata thamani ya x na thamani ya y. X ni 1 na thamani ya y ni 2. Baada ya kupata hizo thamani unaweza kutesti kama ni za kweli au umekosea. X ni 1 umeipata, y ni 2 umeipata. Kwa test if it is true from equation 1. Unaweza ukazitest kwenye equation zote mbili, ya kwanza na ya pili. Mimi nimeamua kuchukua equation ya kwanza niingize hizo value zangu za x na y. Kwenye equation ya kwanza tunakumbuka ni 4x kujumlisha 2y sawa sawa na 8. Kwa hiyo kwenye equation ya kwanza kwenye x naingiza 1 hiyo hapo, na kwenye y naingiza 2 hiyo hapo, na nikiangalia kwa makini inakuwa ni 4 mara 1 kujumlisha 2 mara 2. Kwa hiyo unaangalia kwa makini 4 mara 1 inakuwa ni 4 kujumlisha 2 mara 2 4. Kwa exactly jibu lako linakuwa ni 8. Kwa exactly tumescore. Okay, hivyo ndivyo ambavyo tunatumia substitution method ku solve simultaneous equation. Thank you for watching. Subscribe kwenye channel hii ewe mwanafunzi wa sekondari na hata wa shule ya msingi na wa QT pia, ili uweze kupata information nyingi zaidi za masomo yote ya sekondari kupitia channel hii. Na namba yetu ni hiyo hapo 0716 37 27 29. Kwa swali lolote au ukitaka somo lolote tupigie, utatumiwa video kwa gharama nafuu kabisa. Unaweza ukatucheki WhatsApp 0655 783 721 tukutumie videos za somo unalotaka kwa gharama nafuu